Tume ya Taifa ya UNESCO nchini Tanzania imesema imedhamiria kuwajengea uwezo maafisa wa habari kote nchini ili kuhakikishia wanafanya kazi zao kwa weledi, kuzijenga na kuzitanua taasisi kwa kusema yale mazuri yanayopatikana ndani ya taasisi zao. Elezo na naibu katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya UNESCO nchini Tanzania wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa habari wa taasisi mbalimbali kisiwani Pemba. Hayo yameelezwa na naibu katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya UNESCO nchini Tanzania wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa wa habari wa taasisi mbalimbali kisiwani Pemba yaliyotayarishwa na tume hiyo kwa mashirikiano pamoja na idara ya habari maelezo Zanzibar.
Kwa jamii kwa kutumia hizi teknolojia. Kwa kama tunavyojua sasa hivi kwamba kuna hii mitandao ya kijamii ambayo imekuwa na nafasi kubwa katika kutoa au kueneza hizi taarifa zinazotokea katika taasisi au katika mambo mengine ambayo yanatokea kijamii. Sasa tuliona kwamba ni tuje tukutane na hao wenzetu kutokana na uzoefu wao na yale ambayo yatawasilishwa katika kuwajengea maarifa mapya na kuwajengea uwezo wa kuweza kuzitoa hizi taarifa za taasisi zao. Sasa kama tunavyojua kwamba hawa maafisa habari kwa kweli tunaweza kusema ndio wanaweza kuijenga taswira ya taasisi.
Naye Hassan Hatibu Hassan, msaidizi mkuu wa habari maelezo Zanzibar, amesema wameamua kuwapatia mafunzo hayo maafisa wa habari ili waweze kwenda sambamba na kukua kwa teknolojia na kuweza kufanya kazi zao kulingana na mabadiliko ya kidunia.
Mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na tunafahamu dunia sasa hivi inajaribu kuzungumza kwa upana zaidi kuhusu haki hii ya watu kutoa maoni yao na uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo hili nalo tumeona jukumu moja muhimu sana kuweza kuwakumbusha na kuelewa namna gani wanaweza kuitumia haki hiyo bila ya kuathiri uhuru wa watu wengine, lakini bila ya kuathiri fursa ya utendaji wa kazi zao za kila siku.
Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya UNESCO, napenda kutoa shukrani za dhati kwa mwitikio tulioupata hapa Pemba na tulioupata Unguja pia. Tunaamini kwamba teknolojia ya sasa imebadilika, media ya sasa hivi imebadilika. Hivyo basi, tuna matumaini kwamba mafunzo haya yatawapelekea waandishi na maafisa habari waweze kuendana na mabadiliko ya kidigitali. Tunashukuru sana. UNESCO inashiriki katika maandiko mradi yanayoletwa na UNESCO. Kupitia maandiko mradi hayo, tunaweza tukaona namna gani ya kuweza kupata vifaa, tukasaidia angalau taasisi chache zinazotokea, lakini hususan mradi utakaojitokeza baada ya miaka 2, kwa sababu sasa ndio unaishia.
Mkufunzi wa mafunzo hayo Ayman Due kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA amewataka maafisa wa habari kujitambua kuwa wao ni kiungo kati ya uongozi wa taasisi, wafanyakazi na wananchi, hivyo wasikae kimya kutangaza mazuri yanayofanywa na taasisi zao.
Kwenye masuala ya media, media ina inform society katika matters ambazo za public interest. Na kwa mfano unakuta kwamba hata serikali inakuwa inakuja na vipaumbele vyake, kwa hiyo ni muhimu media kujua. And then pia through media tunaweza tuka create ya public debate, watu wakaweza kuwa na mijadala mbalimbali. Nafikiri nyinyi wenyewe mmekuwa mnaona kwenye social media huko, kwenye hata media, sasa hivi ni current issue ni masuala hayo ya DP.
Nao baadhi ya maafisa hao wa habari walikuwa na haya ya kusema.
Isiwe mwisho au isiwe ukomo, ili sisi waandishi wa habari au maafisa habari na mawasiliano, hususan kwa Pemba, tuweze kuwa wabunifu zaidi wa kuzitangaza taasisi zetu au kuzijengea picha nzuri katika kuiendeleza au kuiletea maendeleo Zanzibar yetu kwa ujumla.
Lakini licha ya mafunzo, ni waombe wahusika, sisi maafisa habari ama waandishi wa habari kisiwani Pemba tunaonekana kama tunasahauliwa sana. Kwa hiyo ni mafunzo kama haya yaendelee kufanyika hususan katika kisiwa chetu cha Pemba.